Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia za takwimu la mpira wa miguu linasema kuwa Tanzania ni ligi ya 64 kwa ubora duniani, lakini ni ligi namba 6 kwa ubora barani ya Afrika. Ndivyo ambavyo linazungumza hivyo. Nazungumza nawe kutokea hapa stesheni tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023 2024. Tupo hapa kuzungumza mengi ambayo yalijili mwanzo wa msimu hadi kufikia tamati ya msimu. Nazungumza naye Kisugu Mikoi pamoja na Juma Mwamba. Karibu ungane nasi mwanzo mpaka mwisho, uwe sako kwa bako nasi ili ufahamu mengi ambayo wanayo na wanatamani kuyazungumza kuhusiana na ligi. Eh bana, uhali gani?
Amani, niambie Jafet, mambo vipi?
Salama kabisa.
Amani, karibu bwana.
Shukrani ndugu yangu.
Unajua nimecheka nini? Baba yangu hapa leo ameanza na mawaidha, anajiza leo Ijumaa kwani? Maana ndo mara ya kwanza kumsikia mawaidha.
Kwani mawaidha lazima iwe Ijumaa tu?
Ulishawahi kumsikia hivi anaanza alhamdulillah bila amini wa salatu wassalam? Sijawahi kumsikia mimi.
Lakini leo kidogo imekushangaza.
Ndio maana nimecheka rafiki yangu.
Bana, hongera Stefan Kiazizi, top scorer wa Young Africans, lakini top scorer wa ligi kuu soka Tanzania.
Bana, asante sana. Ana deserve. Ana deserve alichokionyesha, alichokifanya, anastahili. Kwa hiyo congratulations ziende kote kwangu mimi na kwa club pia.
Bana, Mikoi Kisugu wenyewe wanaposti na kusema kwamba CAF Champion League is not for everyone. Yaani kuwa michuano ya klabu bingwa si ya kila mtu.
Ni kweli. Anayefanya vizuri ndio anakwenda klabu bingwa barani Afrika.
Sasa simu siweke hapo, ucheze kitu.
Kwa hiyo kama mtu anasema hivyo, mimi naamini kwamba yuko vizuri na yuko sawa sawa. Lakini ukweli utabaki uko pale pale. Mara nyingi napenda kusema uongo unapanda lifti, ukweli unapanda nini? Ngazi. Leo kila mmoja anafurahi, anajua thamani ya klabu bingwa barani Afrika. Leo kila mmoja anajua umuhimu wa klabu bingwa barani Afrika. Waliokuwa wanabeza leo ndio wanashangilia. Tulipokuwa tunasema shirikisho ni kombe ambao walioshindwa, wao ndio walikuwa wanatoka kifua mbele kufanyaje? Kupambana, wanasema sio kweli. Na ndio maana nikasema uongo wao unapanda lifti, ukweli unapanda nini? Ngazi. Tulipokuwa tunasema shirikisho kombe dogo, maana yake ndio hii watu wa Yanga wanatakiwa wajue. Leo wanaicheka Simba kwa sababu iko shirikisho, wakijua kwamba shirikisho ni kombe nini? Dogo. Alhamdulillah. Sasa Yanga wamepata akili kwamba kuna tofauti kubwa kati ya klabu bingwa na nini? Na shirikisho. Sisi wakati tunasema shirikisho ni mashindano madogo, wao hawa madulazi hawa ndio walikuwa wanakataa. Tulikuwa tunasema mtu anaocheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na mtu anaocheza shirikisho finali, anaocheza robo finali bado ana hadhi kubwa, alikuwa anakataa. Sasa leo wanakubali na kushangilia. Tuwasamee uwezo wao mdogo, kwa sababu siku zote naamini akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Sisi Simba tunakiri kwa niaba ya mashabiki wa Simba Station kwamba Simba tulipoangukia kwenda kucheza shirikisho ni kombe la watu ambao walioshindwa, ni kombe la rudha. Sisi kama Simba hadhi yetu hatukustahili kwenda kucheza hili kombe, lakini kwa sababu sheria na kanuni ndio tayari inatutaka iwe hivyo, hatuna namna, tutakwenda kushiriki katika hayo mashindano.
Hadhi ya Simba Sports haikuwaruhusu kuangukia hapo, lakini wameangukia na hawana budi kukubali walipoangukia. Ni la waliofeli, amesema hivi.
Kwanza nimefurahi alivyoongea kwa sababu awe na kumbukumbu. Kipindi kile sisi tunasema tupo kwenye kundi la Roferi, tulikuwa bado hatujakuwa wakubwa kwa level za kimataifa. Lakini katika hapo hapo ajiulize pia kasi alikuja nao Yanga kutoka Confederation kuingia finali mpaka klabu bingwa, nafasi yake ambayo yeye anaishia nafasi ya robo. Hii nafasi hii mtavo hii itakuwa yajiulize. Sasa leo anakiri kwamba Simba ameenda kwenye kombe la Luza. Ina maana ni Luza kwa ukubwa aliokuwa nao Simba, nafasi ya 7 barani Afrika. Angekuwa na akili huyu angejiuliza kwa nini leo wamefika hapa. Hiyo nafikiri ndio ingekuwa hoja ya msingi. Na moja ya Simba kwa nini kafika hapa, yeye mwenyewe anachangia. Sijui umeelewa kwamba alivyokuwa anaongea uongo kufanya ukweli, leo hii sasa kiko wapi?
Leo hii kiko wapi? Nafasi kwa Simba na nafasi yake. Sasa nimefurahi alivyoongea, umenisikia Jafeti, na kukubali kwamba Simba mwaka huu yeye ni loser na ameenda kwa maluza. That is the point.
Mikoi Kisugu, mmekwenda shirikisho, eneo ambalo Young Africans ilifanya vyema zaidi na kufika hatua ya fainali, wakaishia kuvaa medali na kulikosa kombe la shirikisho. Vipi kwa upande wenu? Wanasimba wengi wanajiuliza hapo kwenye hiyo pointi. Shida si kushiriki shirikisho, ila shida ni kuwa mtayafikia yale mafanikio ambayo wao wameyafika, pengine hata kulitoa kombe hilo.
Kwanza leo umeonyesha tofauti kati ya mtoto na baba. Leo kumekwenda watu wameonyesha tofauti kati ya akili ndogo na akili kubwa. Namshukuru sana mwanangu, anazidi kubadilika, ameniunga mkono baba yake nilozungumza akasema nakubaliana naye ni kweli. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunazungumza mapema kabla mashindano haya, kwa maana ya mwaka jana, kumbe nilikuwa sidanganyi, kwa naongea nini kweli. Lakini leo kasema anashangaa timu ya saba kwa ubora vipi inakwenda klabu bingwa barani Afrika. Hapa anajishusha Juma, anaonekana sio mtu wa mpira. Anatuzungumzia sisi wa saba, kwa nini hajamgusa Wydad wa pili kwa ubora barani Afrika? Pia naye kaangukia shirikisho. Anajua hilo. Wa pili kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad ameangukia nini? Shirikisho. Lakini muulize swali wewe Jafeti, nakuja kwa swali umesema wenzenu walicheza fainali, vipi nyinyi? Sisi tunakwenda katika kipindi kigumu, tunakwenda kukutana na timu ngumu.
Haki ya Mungu. Bwana
Wydad timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika iko shirikisho. AS Berkane aliyochukua ubingwa miaka miwili yuko shirikisho. Zamalek ya Misri timu ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika iko shirikisho. Yawezekana katika lugha za kimjini shirikisho pakawa pagumu kuliko ni klabu bingwa.
huyu mzima kweli huyu.
Ndio. Tunajipanga.
Bwana Jafeti. Hapo nataka ni
Tunajipanga.
Juma mchenga
Na nataka niseme tu.
sio mzima
Nataka niseme tu. Weka baka. Baba huwa hapangii kula nyama na mtoto wake. Endelea na Juma. Hii kauli bebe
Jafeti, nikwambie kitu kimoja, huyu sio mzima. Umeona bwana, unaposema kombe la maluza, Simba yeye ni mkubwa, amesha drop huku. Zamalek ni mkubwa lakini akasha drop, ina maana viwango vyote vimeshuka. Ukimtaja Wydad, RS Berkane wote wamedrop, ndio maana wameenda kwenye kombe la maluza. Klabu bingwa itabaki na varu yake ile ile, kwamba ni klabu ya mabingwa, ni watu ambao wamequalify, wana sifa. Nikukumbusha kitu kimoja ambacho huyu naona kama mtihani. Kwa sababu gani? Baba yangu lakini mtihani. Kisugu katika matatizo aliyopata Simba mwaka huu, yeye ni mmoja wapo. Sijui umenielewa? Kachangia kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii anataka kuwaaminisha watu kwamba Simba anavyoingia kwenye luza, umeona bana kwamba anacheza na mabingwa. Sasa hii ni akili kweli ya mpira hii? Target ya Simba ilikuwa ni nini mwaka huu? Ilikuwa ni kufika nusu, wamefika nusu. Wamemfukuza mwalimu, umeona bwana Benchika. Target yake ilikuwa ni nini? Simba anasema nafasi ya saba, target yake ndio hii. Nafasi ya pili Simba papatu papatu na Azam ka drop, ndo Simba tunajua sisi. Kwa hiyo anaacha hii sehemu ya matatizo, anakimbilia sasa sehemu nyingine pa kujificha, kama umemuelewa hapo Jafet.
Bana Kisugu, wana Yanga wanaumia na nafasi ambayo Simba Sports imeishika.
Sasa hatuumii Jafet, rekebisha, si hatuumii.
moja, na mimi nataka nipite humo.
Wapi?
Juma anajua
Wewe Jafet unampa point huyo, mimi nimekwambia nimeumia.
Sijampa pointi.
Na usinisemee maneno.
Sikusemei.
Namtoa huyu akili yake jinsi anavyoanani, anavyowafanya watu wapumbavu. Umeona bwana? Matatizo yafika Simba, huyu anachangia kwa kiasi kikubwa. Sasa tusiame hapo.
Mfunguka anachangia kwa nafasi.
Mimi Simba angefika hata nafasi ya sita ningefurahi, kama alifika nafasi ya tatu. Sasa unaniambia mimi na nani kweli? Usinisemee maneno bwana Jafeti bwana.
Bana, ngoja.
Unaumia? Naumia.
malalamiko Jafet.
Subiri ngoja kwanza Mikoi Kisugu. Unachangia haya ambayo yanatokea ndani ya Simba Sports. Mchango wako ni upi Simba kushikilia nafasi ya tatu?
Kwanza mtazamo wake. Mwanadamu yoyote anakuwa na mtazamo wake. Moja, lakini cha pili, mwanadamu mwenye akili timamu lazima uheshimu mtazamo wa mtu.
Mtazamo kuna hasi na chanya.
Leo kama utalalamika, Kisugu ndio sababu ya kuchangia Simba kwa ubora wake kwenda shirikisho.
Kwa kiasi
Wydad amekwenda shirikisho, nani amechangia? Mimi ninavyotazama kuna muda, kuna wakati ukifanya vizuri na ukifanya vibaya.
watatajana wenyewe huko.
Lakini Juma na malalamiko.
Wewe umemsikia kwa sababu wewe mwandishi unaelewa maelezo yake. Juma anajua taifa liko salama katika upande wa football.
Nini?
Juma anajua umuhimu wa Simba alipokwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Juma anajua Simba ndio timu ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano kuleta manufaa, kupeleka timu ile kwenye mashindano. Juma ana mashaka.
Usirudishe nyuma bwana, usirudishe nyuma.
Wewe mbona mimi nikiongea wewe unakuwa mimi kwa utulivu?
Usirudishe.
Juma ana mashaka. Na ndio maana wewe mtangazaji ukamhoji Juma akawa mkali, unasema unanisemea, lakini hajui kitaalamu katika lugha aliyozungumza kwamba analalamika kukosekana kwa Simba kuna shida.
Sijalalamika mimi, nimezungumza.
Kwa hiyo hii anachozungumza Juma, Hichi anachozungumza Juma, hata mimi na mashaka nacho.
Kwani nilichozungumza ni uongo? Ni uongo. Simba sio nafasi saba Afrika.
Hata kwanza akimaliza naambia mimi.
Nakuuliza Jafet, maana ndio umenisemea maneno. Nilichozungumza namba 7.
Namba 7 Kirenki.
Kirenki, ni kweli sio kweli?
Kweli.
Target ya Simba mwaka huu ilikuwa nini?
Ilikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Target ya klabu bingwa ilikuwa nini?
Nusu finali.
Kafika hizo target.
Hajafikia.
Sasa ndio ambacho nakizungumza.
Kwa Simba imefeli.
Ndio maana yake tu stick hapo kwenye hizo hoja.
Moja kati ya eneo ambalo limeimbwa zaidi kwa siku ya jana, na nimemsikia Ahmed Ali akizungumza akitoa rai kwenye kile ambacho kimetokea katika msimu wa 23-24.
Asimtaje Wydad, asimtaje nani? Wydad wana wasemaji wao. Wewe vipi bwana?
Si malengo ya Simba Sports hapa ilipoishia katika msimu, lakini ni rai yake kwa viongozi sasa kuangalia wapi ambapo panavuja ili waweze kupaziba na Simba Sports irejee katika ule ushindani wa aidha kulitwaa kombe au nafasi ya pili, lakini huku walipoangukia ni moja ya tafsiri ya wazi kuwa Simba Sports imefeli.
Klabu yoyote duniani inakuwa na malengo. Mwanzo wa mwaka, kwa maana mwanzo wa msimu, klabu inakuwa nini? Na malengo. Malengo yako kwenye mitazamo, kwa maana kuamini unakwenda kufanya vizuri. Hakuna mwana Simba duniani anaweza kukiri kwamba Simba mwaka huu imefanya nini vizuri. Kila mwana Simba anakubali kwamba timu yetu tukufanya nini vizuri. Kila mwana Simba anakubali malengo ya Simba ameshindwa kufanyaje kutimia. This is football. Siku zote najua kuna jitihada na kuna kudra. Kila mmoja aliamini kwamba anafanya jitihada ili kuiona Simba anakwenda kufanya nini vizuri, lakini kudra amefanyaje? Imekwenda kuamua. Kwa sababu kuna muda mwingine hata mimi naamini kwenye kheri min Allah, shari min Allah. Haya mambo siwezi kupinga, lakini Juma ana mashaka katika nafsi yake.
Mimi sina mashaka yoyote.
Tulia basi kwanza. Juma ana mashaka kwenye nafsi yake.
Nijibu hoja zangu.
Na hili sio Juma, taifa lina mashaka. Nani anaweza kwenda kuisimamisha nchi? Nani anawenda kwenda kuipeleka thamani ya nchi kwenye mashindano klabu bingwa barani Afrika? Na ndio maana leo kukosekana kwa Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, waliopiga kelele wa kwanza Yanga.
Kelele za namna gani? Hebu tafuta kelele za namna gani?
Wanasema wao wenyewe mwaka huu bwana, kwa nini haupo? Unakwenda kushiriki shirikisho. Siombe dua shehe.
Unamuona? Sisi ndo tunasema hivi.
Hapo na kufeli. Bwana, hem tuambieni nyie mnawasemea.
Ndio maana nakwambia huyu ana matatizo. Sisi ndo tunasema hivyo.
Geuka kuwa wasemaji wa Simba.
Sisi tumezungumza Simba hapa alipofika. Jafeti, tukumbuke previous conversation ambazo tumezifanya hapa. Tulikuwa tunazungumza matatizo yote yaliokuwa na Simba. Leo hii yametokea. Ukianza kwa nyanja ya uongozi, benchi la ufundi, umeona bwana mpaka wachezaji, si ndio haya yametokea? Hivi leo hii ukimuuliza kama mtoto mdogo matatizo ya Simba sana kutajia. Sasa kwa nini anashindwa kuongea ukweli hapa? Simba leo imegawanyika matawi yote, angalia. Huyu anasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa watu wa Basha wanaongea hivi. Ndio maana nakwambia hawa ndio wamechangia watu wa Basha. Umeelewa bwana? Sasa hivi washazalilika. Umeelewa? Yale walikuwa wanaongea yako wapi? Yako wapi? Anakimbilia kwenye Confederation, anamtaja Wydad. Wydad wana wasemaji wao. Watasema kimpango wao walipofika pale. Sio wewe waseme wewe.
Lakini wamekubali kuwa wamefeli.
Ndio sasa kwa nini anashindwa kukubali kama amefeli?
Eti Mikoi Kisugu, kwani umekataa kuwa
Narudia tena nasema nimeshazungumza mara ya kwanza, lakini Juma anaendelea kulalamika.
Akubali.
Juma anasema sisi tulisema kabla haya hayajatokea.
Hivi ananielewa kweli huyu?
Huyu anaelewa vizuri Juma mazungumzo yake.
Itakuwa
Juma anasema haya ambayo yaliyotokea sisi tulikuwa tunasema mapema ili asifanyeje? Yasitokee.
Yasitokee.
Juma siku zote anajua nani.
Yasitokee, mimi Simba Usinisemee maneno ya uongo uongo.
Tulia basi Juma. Mpe basi mic akimaliza lete kwa.
Jafeti, asinisemee maneno ya kutunga. Aongee kama mimi ninavyoongea. Sijui umeelewa. Tulipokuwa tunachambua soka, ubaya wa Simba, uongozi wa Simba, si ndio haya yametokea?
Hivi mtu
Mtu alipokwenda ngoja, mtu alipokwenda kulalamika, mtu alipokwenda kulalamika, kuilalamikia Simba.
Unajua kuna malalamiko, kuna rai, kuna ushauri.
kusema ngoja basi, Kusema aliposema Simba management yake haikuwa sahihi. Simba wachezaji wake wazee. Simba kina Kisugu anaongea sana.
lengo lake ni nini? Maana yake kuongea kwao sana na management kuwa sawa sawa, maana yake Simba anakwenda kufanyaje? Kubomoka. Huyu anazungumza maana yake anataka Simba iwe management sawa sawa, ila Simba iwe nini? Imara. Sio vizuri?
Nani anataka Simba iwe imara?
Na ndio maana mimi nikasema umuhimu wa Simba kwenye Champion League Juma anaujua. Na ndio maana kukosekana kwa Simba Juma lazima afanyeje?
Umuhimu wa Yanga, umuhimu wa Yanga, umuhimu wa Yanga unaojua?
Alalamike. Bwana Jafet,
Unajua wanachanganya mambo. Unajua kuna ushauri, kuna maoni, alafu kuna malalamiko. Sasa anachanganya hayo. Mimi nilikuwa naongea kutokana na wewe unavyonihoji, si ndio? Kwamba Simba unaionaje, si ndio? Kwa hiyo najibu kutokana na wewe unavyonihoji. Sasa sichanganye mambo. Mimi leo hii siwezi kufurahia mafanikio ya Simba. Alipofikia ndipo anapostahili sasa hivi.
Mikoi Kisugu, wengi wanatamani kuona kikosi cha Simba Sports kikifanyiwa maboresho zaidi, na kuna baadhi ya majina yalianza kuimbwa mapema zaidi kabla hata ya dirisha dogo la usajili, wakitamani wachezaji hao wapishe, lakini bado yameendelea kuimbwa licha ya kuwa ndio yanaongoza kwa ufungaji pale Simba Sports. Ni muda sasa muafaka wa wao kusema asante Simba Sports.
mimi nafikiri ligi imeisha jana. Baada ya kumaliza ligi sasa hivi tumebaki kwenye usajili. Na niwaombe sana wana Simba, tunapokwenda katika usajili kuna kitu kinaitwa tetesi.
Hiyo kwangu.
Tunapokwenda kwenye usajili wawe makini sana na mitandao ya nini? Ya kijamii. Lakini ninachojua siku zote taarifa za Simba zitapatikana katika vyombo vya habari vya Simba. Lakini kimsingi tunapokwenda katika usajili, mimi naamini kwamba usajili lazima ufanyike. Sio? Sisi Simba kupitia kwa mashabiki, wanachama pamoja na wadau, jambo kubwa na malalamiko makubwa kwenye registration ya Simba Sports. Naamini kwamba wahusika wamesikia, watakaa chini, watakwenda kufanya usajili ambao uliokuwa sahihi. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mwakani na imani furaha ya Simba itakwenda itarejea.
Anguko lilikuwa wapi ndani ya Simba Sports? Uongozi, wachezaji, au mwekezaji?
Kubwa mimi nazungumza labda nyakati. Kuna muda nyakati zikiwa no zinakubaki kuwa no tu. Kwa sababu leo ukisema management, leo ukisema players, leo ukisema kina Kisugu kwa sababu wanapewa nini? Bahasha, si ndio? Ziko klabu kubwa zimeanguka kwenye bara la Afrika, sababu ni nini? Kwa hiyo mimi nafikiri ni anguko la football katika vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Leo nimezungumza hapo mapema, Wydad timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika iko wapi? Shirikisho. Sawa. Zamalek timu ya nne kwa ubora iko wapi? Shirikisho. Simba Sports ya saba kwa ubora iko wapi? Iko shirikisho. Mashaka yangu hata mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanaweza yakakosa hamasa, yanaweza yakakosa shamsham, kwa sababu timu bora katika bara la Afrika hazimo, na timu yenye mashabiki bora ambayo inapeleka bashasha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tunakuwa hatumo.
Sio mimi, ila nasikia sauti nyuma yangu ikisema huo ni uongo bana.
Kabisa mimi namuona kama kachanganyikiwa leo kwa sababu unajua haongei football, haongei football, haongei matatizo ambayo Simba yamemfikisha hapa alipo. Anaongea upenzi na bado kutetea watu. Mimi nafikiri ni toi lai kwa klabu ya Simba kwa hapa walipofika, si kwa bahati mbaya. Lakini haya yote tuliyasema before, umeona bwana. Naanza na Mo mwenyewe. Mzee aweke vitu wazi, abadilike, umeona bwana. Kama management anataka kuifumua, ifumue, aweke watu wa mpira, umeona bwana. Sio Simba hii ambapo imefika sasa hivi. Pia atembelee viongozi wa matawi, wawe kitu kimoja. Hao wameseparate. Kuna viongozi wa matawi sasa hivi, hao wanaongea lugha hii, akina Kisugu wanaongea lugha hii, ili kuwa Simba imara. Umenielewa bwana? Kuwa Simba bora, ile ambayo inafahamika. Boss kama boss ajitokeze hadharani, aite conference. Umeona bwana? Ajizatiti kwa kauli yake na awe mkweli. Umeona bwana? Asuke pale management nzuri. Umeona bwana? Aweke watu wa mpira. Umeona bwana? Aweke hela usajili. Cha mwisho kwa kumalizia, hao wafuga pugi, wachumia tumbo, wasipewe nafasi kama wanavyopewa. Ndio maana nakwambia wamefikisha Simba hapa ilipo. Sijui umenielewa nakwambia.
Juma anasema ameifikisha Simba hapa ilipo. Tunamaliza vipi Mikoi Kisugu?
Kwanza nimpongeze Juma, ameonyesha mapenzi yake makubwa kwa Simba, kutaka kuona Simba anavaa vizuri.
Wewe utanipongeza sana tu. Si ligi shaisha.
Tulia basi.
Ligi shaisha, utanipongeza sana.
Juma anasema ili Simba ifanye vizuri, bosi wa Simba atoke nini hadharani aseme.
Bwana naomba ndima.
Akina Kisugu waache kuongea. Kwanza hili Sababu ya kumpongeza Juma, Juma kwenye muono wake anataka kuiona Simba kwenye ubora wake.
Sijakwambia
Ushauri wako tumechukua na sisi tuendelea kumwambia.
Nimemwambia tajiri, sio wewe.
Tulia basi, ngoja basi shehe.
Wewe mfuga pugi tu. Mimi nimeongea na tajiri.
Shehe.
Mimi nimemwambia Mo si uko anaogelea si Thailand huko.
Ushauri wa Juma mzuri. Ushauri wa Juma tumeukubali na mimi naamini, kwa sababu katika mmoja ya Juma aliwashtumu alosema Kisugu, mimi nitakaa naye, nitapata ushauri wake.
Tajiri anakula watu wanaumia.
Mo atatoka hadharani, atapata ushauri wake. Juma asiwe na wasiwasi, ataiona Simba bora mwakani kwa ushauri wake.
Jafeti, Kwa nini nimetoa huo ushauri?
Tulia basi.
Mimi na kaka yangu amepata vidonda vya tumbo kisa Simba. Umenielewa? Kwa hiyo na ndugu zangu sio huyo aumie kwa sababu ya Simba, kwa sababu ana interest.
Haikuwa hali
Umenielewa? Kwa hiyo vidonda vya tumbo kwa sababu ya Simba.
hapo, ameumia kwa sababu
Kwa hiyo na ndugu zangu mimi wanaumia kwa sababu ya sio huyu mchumi ya basha.
unaona Mikoi watu mpaka madonda ya tumbo.
Na ndio maana nikasema Juma ushauri wake unachukuliwa kwa mapenzi yake ya Simba. Juma anataka kuiona Simba kwa bora, inatetea ubingwa katika bara la Afrika.
Jafeti, mwenyekiti anambia mmoja wapo yeye anaumwa vidonda vya tumbo, usinizibe mdomo.
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Tulia basi Juma, sinaongea mimi shehe.
Mwenyekiti unaumwa?
Kwani Juma katika ushauri wako mimi nikubeba vibaya?
Mnawapa nafasi eh?
Kwani ushauri wako tukubeba vibaya?
Nimemshauri Mo, sio wewe.
Wewe si umesema tulia.
Wewe uumii.
Wewe si umesema wachumia tumbo?
Hivyo unaumia kwa sababu ya Simba, ngoja.
Ngoja, mchumia tumbo nani?
Jafeti, mimi namjua jua.
Tulia basi Juma, mchumia tumbo nani umesema?
Wewe.
Mimi nimeuchukua ushauri wako.
Tutamaliza wapendwa. Kwa kumalizia, nimewapa nafasi ya dakika moja Mikoi Kisugu, tumalize.
Sijakwambia wewe.
Nimeona jana John Raphael Bocco ametoa ile shukrani kwa Simba Sports.
Ni jambo jema, lakini pia nami nimshukuru kwa namna ambavyo alitumikia klabu yetu ya Simba. Alitumikia sana kwa moyo, kwenye jasho na damu. Alipambana usiku na mchana kuhakikisha Simba imekaa vizuri. Kipindi chote cha mafanikio ambayo Simba Sports tumeyapata, huwezi ukakosa kumzungumzia John Raphael Bocco. Na umuhimu wa Bocco, management ya Simba ni wapongezi wanaojua. Hivi ninavyozungumza katika vyombo vya habari ndio mwalimu mkuu wa under 17. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Nichukue nafasi hii tu nimuombe sana John Bocco kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa moyo wa uvumilivu. Kimsingi mimi kama Kisugu nafahamu mchango wake mkubwa kwenye klabu yetu, kwa hiyo ndio maana nimemwombea dua. Kikubwa niseme tu aluto continua, mapambano yanaendelea.
Kuna kipi ambacho wachezaji baadhi wanahitaji kujifunza kwenye kile ambacho Bocco alikuwa anakifanya pengine kwa uaminifu wa kiwango chake?